Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba tumearifiwa maafa ya wananchi. Ripoti tulizonazo ni kwamba zaidi ya wananchi 8 hivi ambao wamefariki na wengine 20 kujeruhiwa, huku nyumba nyingi zikienda kuungua na kuwaka moto kutokana na mlipuko wa bomu zilizorushwa na ndege zisizo na rubani huko katika vijiji kadhaa kwenye misitu ya tarafa za Fizi na Mwenga. Ndege zisizo na rubani ambazo zimetumiwa na waasi wa M23. Katika makala yetu ya INFOS MINUTES tunakwenda kujiunga moja kwa moja naye Mfariji Lewis ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la vijana katika mji wa Mikenge huko Itombwe tarafani Mwenga, mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mfariji Lewis, vipi habari za muda huu? Unatupata vizuri hapa?
Habari salama, nawafuata vizuri bwana mtangazaji.
Tunazungumza nao ukiwa wapi muda huu?
Muda huu tunazungumza nikiwa maeneo za Kipupu, makao makuu ya sekta Itombwe.
Taarifa ni kwamba kuna ndege isiyokuwa na rubani ambayo leo siku ya Jumapili tarehe 19 asubuhi na mapema imefanya maafa huko, imezunguka na kurusha bomu. Hizi taarifa zikoje huko Itombwe, huko Kipupu?
Mtangazaji, ukweli ni kwamba raia wameamuka na mshituko mkubwa sana wa mabomu ambayo imerushwa na hiyo ndege isiyokuwa na rubani ya drone, na ilikuwa ni mida ya saa 10 za asubuhi. Na huko drone imegusa kabisa vijiji tofauti, tukitaja Pwenzero, Bikyaka, Tuitui, Kalingi na Mikenge Centre, na drone iliendelea kuonekana mpaka mida ya asubuhi ya saa 2 ikiendelea kuzunguka ikiangusha mabomu, na hiyo kabisa ndio ilikuwa hali halisi ya asubuhi. Na mpaka sasa jioni ya leo ya tariki tu 16 Aprili 2026 tumekwenda kupata watu wasiopungua 8 ambao wamekwenda kuaga dunia na wingi karibuni ya 20 na zaidi ambao
Naam. Ni kama nakupoteza kidogo. Network inakuwa ikisuasua hivyo kwa kuwa uko kwenye laini ya simu. Unanipata? Unanipata? Ulikuwa umepotea kidogo. Mfariji Lewis? Mfariji, unanipata? Naam, bado tunaendelea kumtafuta bwana Mfariji ambaye bado ametupotea kidogo hivi, yuko kwenye laini ya simu kutokana na hali ya hewa anakopatikana muda na wakati kama huu, ila atarejea. Amerejea tena mwenzetu hapa, tulikuwa tumekupoteza kidogo. Mfariji Lewis, ulikuwa umepotea kidogo kutokana na network hivi hapa, unanipata vizuri?
Nafuata vizuri bwana mtangazaji.
Naam. Sasa vipi wakati ambapo matukio yote hayo yametokea, jeshi la taifa lilikuwa wapi na wao wakiwa na wakati ambao wana ndege pia zisizokuwa na rubani?
Ni kwamba maeneo za Pwenzero, Tuetue, Bilombili, Mikenge, Kalingi, eneo zote hizo zimekwenda kudhibitiwa vizuri sana na jeshi la taifa. Upande wa chini walikuwa wako na mpaka sasa wanaendelea tu kuongezeka, wako katika hizo eneo, lakini haikutuma kabisa shambulizo hizo za drone kutoka upande wa waasi kushambulia vijiji vya raia, na raia wengi wasema labda drone hiyo ilikuwa ikitafuta maeneo ambako jeshi ya taifa wanakwenda kutia ngome zake, na labda kama ikawenda kuwa saulika ama nini, na ikaenda anguka kunako maeneo za raia. Ni kweli jeshi ya taifa wako, lakini hawakuzuia kabisa hiyo drone upande wa juu, make upande wa anga.
Unataka kumaanisha kwamba upande wa kambi za jeshi hakuna maafa yoyote yaliyoripotiwa, hawajaguswa na bomu hizo?
Hata tuwakumbushe kwamba shambulizi la leo la drone limekwenda kufuatwa na lile zilizopatikana tariki 8 kuamkia tariki 9 za mwezi huu, na siku ya tatu na ya nne pia tu juu wiki hii iliyopita kumekuwa tu na shambulizi za drone. Na shambulizi la leo upande wa Kalingi niko tulipata taarifa kama kuna wajeshi wawili nao wamekwenda kuguswa Na wakafariki hapo hapo na hiyo drone. Tuwakumbushe kwamba tu eneo za Kalingi kuelekea Minembwe upande wa Bidegu, Ilundu, Kakenge, Mikenge limekuwa eneo la vita vya anga karibuni wiki yote mzima, na sasa anga hizo zilikuwa drone hizo zilikuwa zikivizia ngome za jeshi wa taifa, lakini leo zimekwenda sasa kuanguka katika vijiji vya raia na kuleta maafa makubwa sana.
Wananchi waliosalia mpaka sasa wako katika hatua gani?
Wananchi waliosalia wako katika hali ya hofu na wengine huku mshtuko wa moyo wanejaa katika vitanda vya vituo vya afya upande wa Mtambala, tukiwa ni sekta ya Mtambala tarafani Fizi, Kanguli na Kiele, na wengine wameingia katika msitu na huku kabisa eneo lote limetanda kimya. Mpenzi msikilizaji, sijui ni kuambie nini, kwani ni vilio na machozi sana mpaka sasa maiti hazijazikwa. Taarifa zingine za chunga labda upande wa jeshi na viongozi wengine ndio wanaweza kusema neno ambacho kinaweza fanyika ili watu watazikwa sasa kesho, na kuangalia wale wengine ambao hawajapata mambo ya usafiri ili wafikishwe katika vituo vya afya ili wapate matunzo. Mwaka inakuwa ni ukimya na wengine kabisa wamekwenda kutoka vijiji, kwani wanahofia tena drone yaweza hata kurudilia hata mida yoyote ile.
Mpaka hivi tunavyozungumza, vijiji hivyo vilivyoshambuliwa vinamilikiwa na mamlaka gani ya kijeshi?
Mamlaka ya kijeshi ya wazalendo na jeshi yetu ya taifa ndio wanamiliki kwa upande wa chini, ndio wanaomiliki, lakini anga kabisa ndio imekuwa tatizo, kwani raia wanahofu, lakini upande wa chini kabisa jeshi ya taifa na wazalendo wamejipanga vizuri, hakuna gisi ya adui anaweza kujipenyeza, lakini eneo la hewani limekuwa tatizo na watu wako muhali kabisa sitofahamu, kwani hawajui itakuwa na saa ngapi na itakuwa upande gani, yaweza kutokea muda ni muda huu.
Wewe unalisomaje hilo wakati ambapo ndo mikataba mazungumzo yakiendelea huko Uswisi Geneva kati ya serikali na waasi wa M23, alafu tena mashambulio kama hayo yakiripotiwa?
Oh, samani, sisi kama vijana wa sekta Itombwe na vijana wa jimbo la Kivu kwa ujumla tumekwenda kuanza kulaani vitendo vyote vya ukiukaji wa haki za kibinadamu, kwani vita vya geuza sura ilikuwa vita ya kufuatana na watu ambao wana silaha, lakini kwa sasa imekuwa ni kuvizia ngome za raia ama vijiji vya raia na hivyo kuua wamama na watoto. Ni jambo ambalo limekwenda kuhuzunisha sana, ambazo wanasema crime de guerre, crime contre l'humanité. Na huku tunaomba raia aheshimiwe, ijapo kuwa upande wa waasi, upande wa jeshi ya taifa, ni lazima waheshimie raia. Na mshangao ni kwamba makubaliano yamefanyika, sijui walikuwa Geneva, walikuwa Doha, walikuwa Washington, hivi vyote vimeandikwa tu na tunavisoma kunako mitandao na kwenye redio, lakini upande wa huku kwa concretement mutere mweneo hamuna mabadiliko. Vita vinaendelea, mashambulizi yanaendelea, M23 yanaendelea kusukuma vikosi, jeshi ya taifa yaendelea kupingana nao mpaka sasa tunashindwa kujua makubaliano yanalenga nini na yana lengo gani. Ikiwa wataona kama vita ndio ya maana, watu wapigane wamalizane basi, na ikiwa ikiona kama mikataba ya amani itakuwa ya maana, watu waache vita. Na kwetu tunalomba waache vita, cessez-le-feu immédiat, na huku wapatie raia uhuru, wapate dawa, wapate chakula na wapate uhuru wa kutembea katika eneo, kwani wanaopatikana upande wa Minembwe, mpenzi msikilizaji, vitu biko catastrophe, watu hawapati dawa, hawapati chakula, hawapati sabuni juu wamekwenda kushikwa na hao wa MRDP Twirwaneho na AFC M23, eti kusema kwamba inawachunga. Alors upande mwingine sasa FARDC na wazalendo nao raia nao waendelea kushambuliwa na madrone. Tunashindwa kuelewa kama sisi au plateau tutaishi namna gani. Antuka ni neno ambayo tunakwenda kupigia msumari kabisa kwa mashirika ya utetezaji wa haki za kibinadamu kuangalia namna gani yaweza kuya haraka sana ili kujua nini kitaweza kufanyika msiku za usoni.
Kijiji cha Bichaka kinapatikana eneo gani haswa? Kijiji cha Bichaka kinapatikana eneo gani haswa?
Bichaka ni kijiji kinapatikana eneo kumpaka kati ya sekta ya Itombwe na sekta ya Mtambala.
Ni kijiji ambacho kinapatikana upande wa Fizi, msekta ya Mtambala, mkilima cha kutoka Kilumbi.
Kina umaarufu gani hadi ndege zisizo na rubani zije kushambulia eneo hilo?
Ni sehemu ambavyo inapatikana mnapo mnyanja za Point Zero ambao wanaita Mshende Mitumba. Na ni mahali ambako raia wengi wanatia mahema manyumba zao sa vile bivouac. Alors inaonekana kama drone wakati iliona manyumba ukiwa mdogo mdogo ilifanya, sijui kama iliwazia ni hizo ngome za jeshi, na hapo ikaangusha, kwani kuna watu wengi ambao waliwazia kuanza rudia na ni wakimbizi ambao walitoka Mikenge, Bilalo Mbili na kando kando, ndio walikuwa wakitia hizo bivouac ama hizo nyumba za kukimbilia katika msitu huo wa Chaîne de Mitumba. Ni eneo tu la Chaîne de Mitumba tu, kama Bikiaka yenyewe ni mtoni ambayo inakamata hiyo jina na ndio maana hiyo eneo inaitwa Bikiaka. Ni mtoni ambayo inakuwa na maji kidogo, na hiyo maji kidogo inasumbua watu, wanakuwa na matope, na katika lugha ya Kibembe, na ndio maana inakamata jina ya Bikiaka.
Na hivi tunavyozungumza katika kijiji cha Mienge kuna vikosi gani?
Mienge kuna vikosi vya jeshi ya taifa na wazalendo. Kalingi kuna jeshi ya taifa na wazalendo. Point Zero Tuetue ni jeshi ya taifa na wazalendo, na pia upande wa Kipupu, Bukunji, Tulambo ni wazalendo, huku MRDP Twirwaneho na washirika wake waasi wa M23 na AFC wanapatikana upande wa Kamombo, Muramvya, kuelekea upande wa Kageregere huko, na wengine wanapatikana sasa upande wa Minembwe Centre na Kitavi huku upande wa Kawera na huku Kakangara. Ni hao maeneo ambako kunapatikana sasa hao waasi wa M23 kwa muda huu.
Na vipi wananchi wana uhuru kutoka maeneo ya huko Ipupu na kuelekea maeneo mengine, vijiji ambavyo vinakuwa chini ya utawala wa serikali ya Kinshasa, chini ya utawala wa serikali wa FARDC, uhuru wa kutembea, wanafanya shughuli zao vizuri?
Ndiyo, ukweli ni kwamba baada ya kugomboa kijiji cha Point Zero, Tuetue na Mienge, kwa leo raia wanatoka Kipupu wanaingia Mikenge, wanatoka Mikenge wanaingia Tuetue na Point Zero mlima Mkera, wanatembea mpaka Baraka. Ni hapo kabisa kuna uhuru, ikiwa kwenye pikipiki, ikiwa kwenye miguu, ni hao, kwani usalama huko unaimarishwa na jeshi la taifa na wazalendo. Hofu tu ni hiyo drone ambao watu hawajue sana muda ambayo inaweza kuya na kuangusha, lakini tangu tu mwezi wa tatu uliopita mpaka mwezi huu wa nne, tayari raia wanaanza kutembea hiyo vijiji kutoka Baraka hadi Kipupu kwenda na kurudia wakipita Mikenge na hapo Point Zero.
Kutokana na usumbufu wote huo wananchi wanapitia huko kwenye nyanja za juu, tuseme mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla, ikiwa wewe ungepewa nafasi ya kumshauri Rais Felix Tshisekedi, kushauri pia M23 na pande zote zinazobishana, wewe ungetoa ushauri gani hapo, labda kwa kumalizia mazungumzo yetu?
Labda mawasiliano yamesumbua, sijui network imekuwa inasumbua. Ulikuwa ukiuliza swali gani?
Lewis, inauliza kwamba ikiwa wewe ungepata nafasi ya kumshauri Felix Tshisekedi, kumshauri Paul Kagame, ikiwa ungepata hiyo nafasi ya kumshauri Paul Kagame na Felix Tshisekedi, aidha tuseme kushauria serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 kutokana na matatizo yote wananchi wanayopitia huko kwenye nyanja za juu, kwenye milima ya Fizi, Itombwe, huko tuseme mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla, ungetoa ushauri gani kwa pande zote hizi zinazobishana na wakati ambapo wananchi wanaendelea kufariki siku baada ya siku katika vijiji tofauti? Lewis? Naam, ni Mfariji Lewis, mwenyekiti wa vijana katika kijiji cha Mienge huko kwenye sekta ya Itombwe katika tarafa la Mwenga, mkoa wa Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye tulikuwa tukizungumza naye katika makala haya ya Info Minute. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, endelea kubaki nasi Kwa makala mengine kama vile The Big News na habari mbichi, muda wowote ule tutakuwa pamoja nawe. Nimshukuru mwenzangu Tony Kamba Mbili ambaye tayari tuko naye hapa baada ya kufanya siku nyingi ziarani huko Pwezero na Tuwetuwe kwenye mashamba mapambano. Kwa sasa amerejea kuja mapumzikoni, tukiwa naye katika studio zetu za hapa Uvira. Shukrani kwako pia ambao umetusikia mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Mfalme Thompson Unjibata Ngalo William, endelea kubaki mwaminifu kwa Iyamba Lyetu TV.